Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Televisheni ya Marekani ya CNN imetangaza katika ripoti yake kuwa kufuatia malalamiko ya mahakama Brazil dhidi ya mwanajeshi wa Israel anayekabiliwa na tuhuma za kutenda jinai za kivita, askari wa utawala wa Kizayuni wanakabiliwa na hatari ya kukamatwa na kufunguliwa mashtaka katika nchi nyingine, jambo ambalo limezua taharuki miongoni mwa maafisa wa serikali ya Tel Aviv. Hiyo ni baada ya mahakama Brazil kuliamuru jeshi la polisi la nchi hiyo kumchunguza mwanajeshi wa Israel kwa mujibu wa malalamiko yaliyowasilishwa na taasisi ya Hind Rajab. Mwanajeshi huyo ametuhumiwa kufanya uhalifu wa kivita na kushiriki katika uharibifu mkubwa wa makazi ya raia katika ukanda wa Gaza katika kampeni iliyopangwa ya uharibifu. Ikiashiria kufunguliwa kesi dhidi ya mwanajeshi huyo wa Israel nchini Brazil iliyomfanya aikimbie nchi hiyo ghafla. CNN imesema kesi hiyo ni katika mfululizo wa kesi nyingi zilizofunguliwa na Hind Rajab Foundation linalowatetea Wapalestina ambalo limejitolea kuvunja kinga wanayopewa wa Israel. Uamuzi huu wa mahakama Brazil pia umekuja baada ya kesi iliyowasilishwa mahakamani na shirika linaloipinga Israeli mjini Brussels linalotaka kuwafungulia mashtaka wanajeshi wa Kizayuni kote duniani. Huu ni wakati wa kihistoria, amesema Diab Abu, mwenyekiti wa taasisi ya HRF, na kuongeza, hatua hii inaweka mfano mzuri wa kuwawajibisha wahalifu wa kivita. Wakati huo huo, afisa mwandamizi wa zamani wa ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa utawala wa Israeli amesema hatua zinazochukuliwa nje ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu za kuwafungulia mashtaka askari wa Israeli walioshiriki katika vita vya Gaza zinaongezeka na sasa hazikomei tena katika kuwatia mbaroni tu wanasiasa au maafisa wakuu wa serikali ya Tel Aviv, lakini pia askari wa kawaida wako hatarini kukamatwa. Televisheni ya Israeli pia imekiri kuwa kumesajiliwa mashtaka takribani 50 kwenye nchi 10 zaidi kwenye nchi 10 duniani dhidi ya wanajeshi wa Israel walioshiriki katika vita huko Gaza. Karibu wa Palestina 50,000 wameuawa katika kampeni ya mauaji ya kimbari inayoendeshwa na Israel katika eneo la Gaza. Na tukielekea huko nchini Irani ni kuwa kikosi cha wanaanga wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran kimeanza kufanya mazoezi makubwa ya kijeshi katika mkoa wa kati wa Isfahan. Awamu ya kwanza zoezi hilo iliyopewa jina la Ecuador ilianza Jumanne karibu na kituo cha nyuklia cha kurutubisha urani cha Natanz kwa amri ya Brigedia Jenerali Kadri Rahimzadeh, kamanda wa kituo cha ulinzi wa anga cha Khatam al-Anbiya nchini Iran. Wakati wa awamu hiyo ya mazoezi ya kijeshi, vitengo vya ulinzi vya anga vya Iran vinafanya mazoezi kamili ya kulinda kituo cha nyuklia cha Shahid Akhdar Roshan ambacho pia kinajulikana kama kituo cha nyuklia cha Natanz dhidi ya vitisho vingi vya angani katika mazingira ya vita vya kielektroniki. Wakati huo huo, kamanda wa kambi ya pamoja ya ulinzi wa anga ya Iran ametangaza kuwa vitengo vya ulinzi wa anga wa jeshi la taifa na lile la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu vimewekwa karibu na vituo nyeti vikiwa na mifumo mipya ya ulinzi wa anga ambayo itafanyiwa mazoezi siku chache zijazo katika luteka ya jeshi la Iran. Brigedia Jenerali Kadri Rahimzadeh amesema mazoezi ya ulinzi wa anga ya pamoja katika ngazi ya nchi hiyo yanafanyika kwa kuzingatia mipango na taratibu makini za kila mwaka, na kuongeza kuwa mazoezi hayo yatafanyika siku chache zijazo katika kuonyesha nguvu na uwezo wa jeshi la Iran. Na waziri wa mambo ya kigeni wa Rwanda Olivier Nduhungirehe ameikosoa jumuiya ya kimataifa kwa kushindwa kushughulikia chanzo cha mzozo unaoendelea mashariki mwa Kongo. Katika taarifa yake kwenye mtandao wa kijamii wa X, Nduhungirehe alilaani waigizaji wa kimataifa kwa kukimbilia kuwalaani M23 ambao wameteka eneo la Masisi hivi karibuni bila kuzingatia ukweli. Matamshi haya yanaishutumu Rwanda kwa mara nyingine tena kwa kuunga mkono kundi la M23 kwa kauli za upendeleo, ikitaja ukiukwaji wa mamlaka na uadilifu wa eneo la DRC. Nduhungirehe aliangazia pia kutumwa kwa mamluki wa Ulaya kwa madai ya kuunga mkono jeshi la Kongo kinyume na sheria za kimataifa na kukosoa EU kwa kukaa kimya na kutoshiriki katika shughuli za uhalifu zinazofanywa na mamluki hao.
Waziri huyo ameongeza kuwa hakuna hata mmoja kati ya vyama hivyo vya kimataifa vilivyotoa wito wa kufanyika mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Kongo na M23 ili kushughulikia chanzo cha mgogoro huo. Na Marekani imegundua kuwa vikosi vya waasi wa RSF nchini Sudani na wanamgambo wanaoungana nao walitenda mauaji ya kimbari nchini Sudan na kumwekea vikwazo kiongozi wa kundi hilo kufuatia mgogoro ambao umeua maelfu ya watu na kuwafanya mamilioni ya watu kukimbia makwao. Vikwazo hivyo vinalenga kumzuia kamanda wa RSF na familia yake kusafiri kwenda Marekani na kufungia mali zao. Hatua hizo ni pigo kwa juhudi za RSF za kuboresha picha yake na kudai uhalali, ikiwa ni pamoja na kuanzisha serikali ya kiraia, wakati kundi hilo la kijeshi likijaribu kupanua himaya yake zaidi ya nusu nchi wanaodhibiti kwa sasa. Hata hivyo, RSF imekanusha uhalifu dhidi ya raia na imedai kuwa wanaojihusisha na uhalifu ni watu wasiokuwa na udhibiti wa kundi hilo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema katika taarifa kuwa RSF na wandani wake wameendelea kushambulia raia, akiongeza kuwa walikuwa wakiua wanaume na wavulana kwa msingi wa kabila na kuwalenga wanawake na wasichana kutoka makabila fulani kwa ajili ya ubakaji na aina nyingine za unyanyasaji wa kijinsia. Marekani awali iliwahi kuweka vikwazo dhidi ya viongozi wengine pamoja na maafisa wa jeshi, lakini haikuwa imeweka vikwazo dhidi ya Dagalo maarufu kama Hemedti, huku juhudi za kuleta pande zote mbili katika mazungumzo zikikwama kwa miezi ya hivi karibuni. Na rais mteule wa Marekani Donald Trump ameendelea kutoa vitisho vya kudai kumiliki Greenland na rasi ya Panama, akisema maeneo hayo ni muhimu kwa usalama wa taifa la Marekani. Amesisitiza kuwa Marekani inayahitaji kwa usalama wa kiuchumi na kijeshi, akisema Greenland ni muhimu katika kufuatilia meli za China na Urusi. Trump pia alikosoa Canada akisema kuwa inapaswa kuwa jimbo la Marekani kutokana na uhusiano wao mpakani. Hata hivyo, waziri mkuu wa Canada anayeondoka Justin Trudeau amepinga wazo hilo, akisema hakuna uwezekano wa kuungana kwa mataifa hayo mawili. Katika mkutano na waandishi wa habari, Trump alijadili masuala mbalimbali, akipinga nguvu za upepo wa kutaka ghuba Mexico iitwe ghuba Marekani. Alidai pia kuwa rasi ya Panama inasimamiwa na China, madai ambayo yalikataliwa na rais wa Panama. Trump alisisitiza kuwa Marekani inapaswa kuongeza udhibiti juu ya maeneo hayo muhimu kwa usalama wake. Na huu ndio mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi.
Tangaza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, biashara yako ifikie maelfu ya watu kwa haraka na kwa ufanisi. Kwa taasisi mbalimbali, iwe shule, vyuo, viwanda, maduka, taasisi za kilimo, taasisi za tiba na nyinginezo. Changamkia fursa hii sasa, biashara yako ikue kwa kasi. Usikose fursa hii ya kipekee. Wasiliana nasi leo kwa simu namba 0757 800 005 au 0657 669 435, yaani 0757 800 005 au 0657 669 435.